Licha ya operesheni za mara kwa mara za kuondoa wavamizi katika hifadhi ya msitu wa Masanza uliopo wilayani Uvinza mkoani Kigoma, baadhi ya wavamizi wamerejea na kuanzisha makazi upya.
Wavamizi hao walioondolewa Julai mwaka huu baada ya kubainika kuwa vitendo vya uvamizi na uharibifu wa mazingira katika msitu huo kuongezeka, ambapo TBC imeshuhudia hali ilivyo wakati wa ziara ya mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko. Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Ule usemi wa ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni umejidhihirisha ndani ya msitu huu wa Masanza uliopo hapa wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ambapo watu walioondolewa kwa nguvu na vibanda vyao kuchoma moto umerejea tena na kuanzisha makazi upya, ikiwa ni baada ya kupita muda mfupi tu. Hii ilikuwa ni mwezi Julai mwaka huu, ikiwa ni takribani miezi miwili tu kupita, ambapo ulifanyika operesheni ya kuondoa zaidi ya wavamizi 250, mifugo 389, huku vibanda na mali nyingine zikichomwa moto. Lakini kwa sasa wamerejea tena. Swali ni je, kwa nini wasiogope shuruba na kuendelea kuvunja sheria?
Waliotangulia huko wakaniambia kwamba huko, maana tulipokuwa tunalima huko palikuwa tukipanda mazao yalikuwa hayaji, hata tumihogo tulikuwa hatu. Sasa wakasema sasa watoto kuna hangaika nao, mtakalia msaada wa nani wa kupewa, bora mara mia mikono yenu usije huko hata kadogo napata chakula cha kulisha watoto. Nilikuwa na watoto 12. Sasa nikasema labda nikienda kunaweza nikafaidika, ndio mwaka nikasema ngani nitafuta wa kunikatia, ndio nikanunua kasema ndio nikalima.
Inakadiriwa kuwa zaidi ya hekta 1000 kati ya 5376 za msitu wa Masanza zimeharibiwa na wavamizi, uharibifu unaotajwa kusababishwa na mifugo, lakini zaidi ikiwa ni kilimo kinachoendeshwa ndani ya msitu kinyume na utaratibu.
Kwa kiasi kikubwa kweli msitu umevamiwa, ni kama robo, zaidi ya robo. Na hivi karibuni tulifanya zoezi la kuondoa wavamizi katika msitu huu, na asilimia kubwa ya wavamizi wametoka, japo baadhi wanajaribu kurudi kwa kificho sana kufanya shughuli za kilimo.
Mkuu wa wilaya ya Uvinza Mwanamvua Mrindoko, ambaye ameongoza kamati nzima ya ulinzi na usalama ya wilaya hii kukagua hali ya uvamizi na uharibifu ndani ya msitu kwa sasa, anasema kifuatacho ni kufanya operesheni hizi kila mwisho wa wiki.
Na mwezi wa 7 tulikuja hapa tukatoa nyumba zote, mashamba na nini, tukawaambia ondokeni. Mmeondoka mwezi wa 7, mwezi wa 9 mmeanza kurudi tena. Waambie na wenzako zoezi hili halina mwisho. Tutakuwa tunakuja kila wiki, na atakayekuwa amekiuka tunampa adhabu kama hizi na kumchukulia hatua za kisheria.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Wakazi wa kata ya Kunduchi wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelalamika.